Yo, what's up guys? Welcome back to Hadithi Sports Review. I'm your host Jenga na niko na wasee wangu hapa.
Mr. G.
Mr. PK.
Manze na game week 6 tuliona vitu mingi sana zimefanyika.
Vitu mob, vitu mob.
Manze a surprise defeat.
Prediction.
Kama timu yako kama timu yako ilishinda hiyo weekend.
Crystal Palace versus ujue una support timu ndogo kama
Ilikuwa miujiza.
Kama Chelsea, Liverpool. Eh?
Yeah, manze. Tuliona upsets zingine hapo hivyo noma. Brentford pale na Manchester United.
Manchester United. Kulienda kulikuwa kunoma kwa sababu 3-1 defeat hadi Mbeumo nilikuwa naona anaambiwa aje na mafans.
3-1 3-1 defeat. Hiyo unasema nini kuhusu form ya Bruno Fernandes?
Ati
Kuwaka kuwaka.
wacha Bruno.
Ah?
Eh?
Kuwaka kuwaka.
Huyo okay, nilikuwa naona hadi maplayer wakidisiwa wengine wenye walisainiwa juzi. Mtu kama Mbeumo alikuwa anaambiwa at least ungesainia timu kubwa.
Nasikia kama kuna player wa Manchester United pale kwa FPL una drop 2 points pale.
Hakuna mtu alikuwa anawapea hapo nini.
Aha. Talk about Bayindir, goalkeeper wa Manchester United.
Aha.
Wanasema ni is a flop.
Is a flop. Yeah.
Ah, sawa sawa, hapo kwa comment sections tuambieni bana.
Watu waambieni nini zenu.
Between Onana na Bayindir, who's better? Si ndio?
Onana anaonana na maneno kule hivyo kwenye yako.
Manze, alafu tukaona a late winner ya Crystal Palace versus Liverpool.
Wa
Palace wameperform poa.
Aha, undefeated so far. Aha. Na watu wako na form ingine noma sana.
Ama PK una support hiyo ama usupport?
Crystal Palace. Wa hajapigwa ni draw tu na win tatu.
Hey, manze, they have a very solid defense. Their captain Guehi hapo wana perform vizuri sana. Crystal Palace wanaonekana ni kama watakuwa possible contenders.
And I think vile wamecheza cheza na Liverpool, Community Shield walikuwa na wao. Yeah.
Na walitupiga vibaya sana.
Na waliwapiga bado. Yeah. Unaona, I think hiyo kucheza cheza na Liverpool imewapea ideas on how to compete against them.
Nakumbuka bana. Aha. And it's a very big confidence booster kuona unaweza kupiga Premier League champions. Ina boost players morale sana.
Yeah.
So Brighton versus Chelsea.
Sasa hapo ndio tunakuja.
Stamford Bridge pale.
Eh?
Aha.
Tulifanyiwa ile kitu dakika za mwisho, Danny Welbeck kufunga mbili za kuweka msumari wa mwisho kwenye jeneza.
Waliona moto.
Nail to the coffin.
Na ikakuwa hivyo.
Na ikakuwa ndo hivyo.
Wazee.
Eh.
Yeah.
So tunaona world champions Chelsea.
The World Champions saa hii mi naona sijui ni coach ama ni nini, sijui ako na timu nzuri, ako na everything good, lakini sijui mbona kunaenda hivyo.
Si nilidhani hapo kidogo. Do you think Chelsea watakuwa possible contenders for kuwa Premier League champions?
Mimi sitajipea ati hopes za top 4.
Aha.
Mi naona tu tutarudi kwa Conference League yetu.
Mahali mnafaa kuwa lakini
Lakini pia hiyo ni ngumu.
Mahali penye tunafaa kuwa.
Aha.
Pia ni ngumu juu sasa game bado ni mapema. Hauwezi sema hivyo. Tuko week 7 ndio tunaenda, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo kuna high chances. Wacha tugoje, tusiongee mingi. Pia last time tulipredict hivyo. Lakini
Sasa ni week 7 bana. The first 5 games zinafaa kudetermine vile mtacheza, vile mtakuwa.
Venye table itakaa. At least tuanza kuona venye table inakaa hapo.
Hadi sasa ifike second leg ndo sasa tutajua yani nani wako pale.
Aha. Alafu tunaona Manchester City bullied
City naona walichapa watu tano.
He.
bullied Burnley vibaya sana.
Vibaya tena sana.
Na tunaona jamaa wetu pale, the scoring machine.
Walker.
Haaland.
Erling Haaland, 6 goals already, ashabag 6 goals so far.
The Erling Haaland.
Bana, this guy is unstoppable.
Top scorer.
Top scorer bana so far.
Yeah,
Ako na bao nane.
Bosita so far.
yeah, kona nane.
Nane, nane, nane.
Ni nane already?
Yani nane.
Hey, damn. So, thoughts on that?
I think Man City wanaweka watu kwa design yani hauwaelewi. This time wanaweza kuwa unaona wako chini.
Hii game wana perform vizuri, ile ingine kidogo.
Ingine bas. Unashindwa ni nini mbaya.
Aha.
Lakini I think Pep Guardiola anakujanga na Anakujanga na new ideas every game.
Acha tuone venye itakuwa, but I don't think, will they be Premier League champions this season? Are they contenders?
Ah, no.
Ah, no.
Wacha tuone watu wa season 2 ama wataweza.
Alafu Sunderland pale wanakuwa na very impressive run. Wako newly promoted. Tunaona bana walishinda.
So far amepigwa game moja, wakadraw mbili, wakawin mbili.
I mean, they secured a 1-0 victory over Nottingham Forest.
Yeah, against Nottingham. Yeah. Now for an away whatever win. Na I think sijui nilisema nini hao watu itakuwa ni away win.
Ulisema Ulisema predictions za
Nilisema hivyo. Yeah. The other
Hizo predictions zilikuwa ni boma nje bana hata.
Tisa nunge.
Kama ni bet ulikuwa umewekelea pesa ya rent hapo.
Ingekuwa
Hiyo wiki Muhindi alikula fresh.
Jamani, jamani, jamani.
Tote na Wolves. Naona na wao walitoka draw. What do you think about that?
Typical Tottenham. Kuna results wana tu, hakuna impressive results wanakuanga nazo. Season in, season out. Results ni zile zile. I don't think we're shocked at this point.
Tote ni timu kubwa lakini sijui mbona huwa haicompete. Yes, ina compete sometime. Lakini kuna inafanyaga yani vitu zingine zenye hazifai kufanyika kama kwa timu kubwa, unaona? Yeah.
Mikel Arteta pale. Arsenal versus Newcastle United.
Sasa si unajua hao watu walikuwa ni kama mlikuwa mabibi zao.
So tuliona Newcastle United waliscore wa kwanza. Eh?
Yeah.
Kidogo watu wa Arsenal hapo
Wali come back.
Yeah, with a brilliant comeback. Huh? Scoring two goals. Walisema Mikel Merino.
Merino, the Merino sheep.
Walisema akuwa na start kila game. Alafu game ilifunga game week 6. Everton versus West Ham United.
The Hammers.
Draw.
Draw. Okay, mi kwa prediction zangu hiyo ingine I think hata nilikuwa nimesema draw.
Ulikuwa umesema draw.
Nilikuwa nimesema draw.
Wa.
So I think mnafaa mkuwe ukitaka kuwekelea bet yako na rent yote Unaniangalia.
Tuna consider.
No.
Yeah. So the next games za weekend yenye inakuja.
Before tuende hapo, I can see kwa table the gap between Liverpool and Arsenal ilinarrow. Walikuwa wameachana na 5 points.
I mean, tulidrop points.
Yeah, I think sahi ni 2 points.
Saizi ni 2 points,
Tulidrop points pale.
Which is a fair competition to
Yeah, hao watu washikwe kwanza.
Ah, hapana.
Bana, Wangesonga hivyo ingekuwa mbaya.
Wacha washikwe.
Mnasema key signing wetu Florian Wirtz.
Last season ilikuwa ni 9 points.
9 points.
Wakimaliza.
Yeah.
Hebu niambie 9 points. Huyo mtu hata akiwin akishindwa game mbili bado ameongoza. Eh? That is very dangerous. Yeah, the next game hii weekend inakuja. October 4th.
That is week 7.
Yeah. Naona kuna game kubwa Liverpool na Chelsea.
Liverpool Chelsea.
Liverpool iko away. Yeah, wanakuja Stamford Bridge. So how do you see that?
It's a win for Liverpool.
Bwana Chelsea watakuwa wanacheza nyumbani. So watakuwa wanacheza Stamford, eh?
But again, hiyo game ni difficult, yani ni ngumu.
Hiyo game weekend, Jenga unafaa unitafute.
Ah, hiyo
Tafute mahali ya kuonea.
But it's a win for Liverpool.
Eh?
Liverpool win. I feel like venye mnasema I agree.
Prediction zangu bwana.
A win for Liverpool.
Yeah.
Because I feel like Slot anafaa ajiprove. Eh? Unajua I think watu wanakuwa na a lot of worry wakisema that he doesn't have control over his team kidogo.
He doesn't have control over his team na amechukua ligi.
Proper. Si hivyo, I mean, since the start of this season.
Kwani hii Premier League mnatakaga nini?
Hii Premier League bana, tumeona hizo games zenye tumeshinda za kwanza tano.
Kama team lazima ulose.
Ilikuwa ni kama luck.
At some time lazima ulose.
I mean, tunaona pale hata Champions League achezeshi Federico Chiesa, so we are wondering pale.
No, hiyo ya Chiesa ni the rule.
Ah, Leoni Giovanni is out on injury. Sasa mbona nania kumweka kwa hiyo spot?
Hiyo rule ndio inafanya kazi.
Slot. So wacha tuone Venye kutakuwa. But I think Arne Slot still has a lot to prove. Again, still a fairly new manager. Started last season. Unajua. Tuone kama is going to continue with his impressive run. Bana, because at the end of the day we need to see results. Ama ni aje?
Hiyo iko fiti.
I mean, Mo Salah ana struggle pale kidogo output. Tuko na forwards wazuri sana, Ekitike na Isak. So we need tuone venye atabalance hiyo timu yake. Hiyo timu yetu, that is.
Sasa hii weekend ingine naona kama Man U itachapwa tena.
Hiyo kawaida.
Eh? Man U ita
What do you think Amorim anafaa fanya tofauti?
Sasa
Nasikia they are calling for him to be sacked.
Sijui kama kuna kitu mtafanya tofauti.
Sasa
tunaonaga ni mnafutanga coach kila wiki.
Shida ni coach ama shida ni players? What is not working?
Alafu remember we have a red for Casemiro.
And Kase is out with a red card.
Imagine.
Manchester United hata iko na ma best players vibaya sana. Lakini mi sijui ni nini huanga mnakosa.
Amorim alisema ni mindset ya players. Alisema ni mindset ya players ndio inafanya tunakuwa defeated.
Wako na kiburi.
I don't know, but
Eh? Haya, Hammers wako na Arsenal.
Arsenal. Yo Arsenal win. Arsenal wako on good form saizi ba. Na wako na rotation fiti sana. So I'm calling for a 2-0 victory Arsenal.
A 2 win.
2-0, eh.
Haya. Kuna Everton na Crystal Palace. Hizo hatutashinda tuki nini sana. Newcastle, Nottingham.
Everton na Crystal Palace.
Kuko na Wolves na Brighton.
Tuko na the Seagulls. Wolves versus Brighton.
Yeah. Kuko na Aston Villa, Burnley na kuko na Brentford na Man City.
Yeah, well, Brentford Man City looks like it's going to be kidogo a tough one for them.
Yeah.
I can say kwa Brentford itakuwa kushinda Man City kushinda itakuwa around hapo 60%. Kushinda ni risky. Naweza nyoroshwa na Brentford.
Brentford I think inashikanga timu kubwa inafinya vibaya sana.
Ndio nasema sasa.
Niliona hata Brentford new signing Kelleher he made a save pale kwa ile penalty ya Bruno Fernandes. So tunaona nini yao improve. So yeah, tuone kama Kelleher pia anataka ajiprove huko. So might be a difficult game for Manchester City.
So hatutapiga ati sana. So on Friday utatushika tena hapo kwa the same show to discuss hizo game tena.
Yeah, my guy.
Unajua unaweza change idea ya hiyo wiki uone vile ai hapana hii timu itakuwa hivi. Unaona hiyo game. Unaona? So mafans watushike tu pale pale Friday tena tutakuwa hapa the same place Kureview hizo game tena.
Reviewing. Na very soon tutakuja na live reactions pale.
Haina shida.
It's in the works.
Ama aje PK?
Eh, inafaa hivyo.
Sawa sawa manze, tupatane next week, same place, same time. Tuonane.
We got you.
Peace.
Peace.